Nakukaribisha tena katika madhabahu ya Mungu. Amen. Nakukaribisha tena na tena. Ndugu yangu, kuna watu wapo mahali hapa, wapo wakifuatilia chaneli hii kwa ajili ya kupata unabii, wengine mafunzo, wengine neno la Mungu, Kila mtu yupo na anachokipata. Amen. Kuna wengine wanapenda zaidi unabii, kuna wengine wanapenda zaidi neno, kuna wengine. Kwa hiyo vile Mungu ambavyo anatuongoza. Amina. Nitaka kuzungumzia na kuambia kwamba wale wachungaji manabii ambao wanadhani kusoma sana ndio kwenda mbinguni. Kusoma vitabu vingi sana, kusoma sana ni kuuchosha mwili. Mhubiri alishatuambia. Amina. Usifikiri kusoma sana vitabu vingi ndio kwenda mbinguni. Sawa? Au kusoma sana Biblia. Amina. Kwa sababu kuna watu wamesoma Biblia, wana diploma, wana degree za Biblia na diploma za Biblia na shahada za Biblia. Lakini si kwamba hiyo ndio tiketi ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo lazima tuangalie msingi wa neno la Mungu. Mungu anasema nini na Mungu anakaa wapi? Amen. Kwa hiyo kuwa askofu, kuwa mchungaji, haimaanishi kwamba wewe utaenda wapi? Utaenda mbinguni. Kwenda mbinguni ni jambo jingine kabisa. Na ni jambo la kibinafsi zaidi. Amina. Na watumishi wa Mungu wako hapa kwa ajili ya kutengenezea watu njia kwenda kuona ufalme wa Mungu. Lakini wengi wao sasa wamekuwa wako kwa ajili ya kujitengenezea wao njia ya kula. Ndio kilichopo. Na ndio maana mchungaji anapoona tu mtu amemzidi kipawa, muumini amemzidi kipawa, anapoona na nabii, kijana anapewa unabii mkubwa kuliko yeye hapo kwenye madhabahu, ataanza kumpiga vita. Ataanza kupiga vita. Yote ni hila. Yaani kumwona mtu wa hivyo, Mungu akusamehe. Inawezekana upo kwa ajili ya maslahi. Sawa. Lakini ukiwa na upendo wa Kristo, haya yote huwezi kuyafikiria au kuyawaza. Husuda, fitina haviwezi kuwepo ndani yako. Sawa. Wewe ni kufurahi tu kwamba Mungu anafanya. Amen. Nyie wachungaji na nyie wachungaji ambao mnakazana kupinga manabii, kupinga unabii, kwa sababu ya elimu zenu mnazosoma, kwa sababu mna makanisa. Mbinguni sio kwamba utaenda kwa sababu una kanisa una waumini 10,000. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Yesu anasema si kila aniambiaye Bwana Bwana atakayeona ufalme wa mbinguni. Afanye mapenzi ya Baba yangu wa mbinguni, sio mapenzi ya wanadamu. Kwa hiyo kuwa na kanisa kubwa, kuwa na watu wengi kanisani kwako haimaanishi kwamba wewe ni wa mbinguni. Afanye mapenzi ya Baba wa mbinguni. Sawa. Mimi hapa nahubiri. Sawa. Nipo hapa kwenye mtandao nahubiri, lakini kuna watu wameokolewa, maelfu watu wameokolewa kuingia mbinguni, kuingia mbinguni. Lakini wewe una maelfu ya watu, lakini hujaokoa hata roho ya mtu mmoja, zaidi ya kupeleka lango. Yaani wewe huduma yako ni lango la kuzimu, kupeleka watu kuzimu. Sasa mimi sina tamaa ya hivyo, wala sibabaiki. Sawa, niko njiani, ni msafiri. Sawa, sina haraka. Mungu anasema mimi siwahi wala sichelewi. Umeelewa? Kwa namjua Mungu vizuri. Kwa hiyo wewe unayekaa unapinga pinga kwa sababu umefundishwa Biblia kwa mafundisho ambayo si sahihi, ukasoma vitabu vingi sana, ukawa farisayo, ukawa profesa, ukadhani elimu yako itakutosha kwenda mbinguni. Nakwambia hivi, elimu ya mwanadamu ni bora kuliko elimu ya Mungu? Na je, tumsikilize mwanadamu kuliko Mungu? Jibu ni hakuna. Sawa. Kama nilivyokuambia, elimu yangu mimi nimeitoa katika ufalme wa Mungu, Si elimu ya kibinadamu wala ya watu wanaofuatisha mambo ya kidunia. Na Paulo aliyekuwa na elimu ya Mungu aliyazungumza haya, nami nakwambia wewe. Hata Yesu alipoanza kuzungumza walimshangaa wakasema, huyu mbona anatuletea elimu mpya? Elimu ya ajabu, wakitegemea elimu yao ya Mafarisayo na mafundisho yao ya kiuandishi, wakisema ndio itakayowafikisha mbinguni. Kwa hiyo Yesu akaona ameleta kitu kipya. Sawa, ndio elimu ya Mungu hiyo, haifanani na elimu ya mwanadamu. Kwa sababu mwanadamu inafika anasema hapa hakuna Mungu. Kama hakuna Mungu, anaingiza la kwake, la kutumia akili yake, kutumia akili yake na mawazo yake. Amina. Mimi niko hapa, sawa, sina sauti nzuri, sina sauti ya uimbaji, sauti yangu inakoza koza namna hii, lakini Bwana ananitendea, Bwana anajionyesha, neno la Bwana linatimia. Sawa. Kwa hiyo ukiangalia kwamba mimi hata kama nitakwenda kusomea hiyo theolojia, sawa, au nikasoma chuo cha Biblia, huwezi kunibadilisha. Yaani hivi ni hivyo, ndio niko hivi hivi, sawa. Yaani mimi sina yale maneno ya kumlemba mtu, kumlemba mtu, umeelewa? Kumpa maneno laini, maneno mazuri. Yaani Mungu amekuita, alafu unaenda kumsomea huyo Mungu aliyekuita, utaweza kweli? Sema wewe, mimi huwezi kunichunguza. Yaani Mungu huwezi kumchunguza. Wewe amekuita, fanya kazi iliyoitiwa, kwisha. Kama umefundishwa uongo, endelea kufundisha uongo. Kama umefundisha kweli, endelea kufundisha kweli, kwisha. Umeelewa? Habari ya natoka wapi, sijui nini, utapata tabu bure, utapata tabu bure. Huwezi kushindana na Mungu wala kushindana na ufalme wa Mungu. Amen. Sina mengi, sawa, ila ninawaambia wale wachungaji ambao tayari wameshajihesabia wao ni wa mbinguni, wakati hawana hata 10% katika ufalme wa Mungu. Yaani hawajatengeneza hata kidogo na Mungu. Wapo kwa ajili ya mishahara yao na matumbo yao, wakiamini elimu zao na ufarisayo wao ndio utakaowafikisha mbinguni. Kusoma sana Biblia, kutunatuna, kuvimba vimba. Ninaongea haya, sawa, ninaongea haya ili mjue mnatakiwa msimame kwenye kweli, si kudanganya danganya watu. Yaani wewe umeshadanganya sana watu sana sana, ukaaminisha kwamba hakuna manabii, ukaaminisha kwamba hakuna manabii, manabii walikuwa zamani, ukasema kwamba wewe ni bora zaidi. Sasa muda wako unapoisha, kuna Mungu anaanza kuinua watumishi wengine, vijana anaanza kuinua, unaanza kupinga. Kubali matokeo. Kubali matokeo. Hutaki kubishana na Mungu. Hata Sauli alipokuwa anamaliza kazi yake, kuna mtu alikuwa tayari ameshaandaliwa, ni Daudi. Umeelewa? Umeelewa? Hata Elia anamaliza kazi yake, kuna mtu alishaandaliwa, Elisha. Hata Musa anamaliza kazi yake, kuna mtu alishaandaliwa. Ndivyo Mungu anavyofanya. Usikae kung'ang'ania, unataka kung'ang'ania hicho kiti. Unataka kung'ang'ania kiti cha uaskofu, unataka kung'ang'ania kiti cha uzee wa kanisa, unataka kung'ang'ania kiti cha uchungaji. Wapi? Na mtu anakuambia kwamba, kuna mtu anasema kwamba wachungaji watumishi wa Mungu wao wastaafu, kustaafu kwao ni kufa. Yaani muda wao wa kufanya kazi ukifika anakufa. Yaani muda wake wa kufanya kazi ukiwa umeisha lazima afe. Yaani kwamba kazi ya Mungu haina mwisho. Usimwekee Mungu mipaka wewe, wapi? Kamuulize wewe nabii ambaye muda wake uliisha, Bwana akamtuma mtu mwingine. Akamtuma nabii kijana. Na Mungu alimuonya, akamwambia njia utakayoendea usirudie njia hiyo. Lakini akarudi kwenye ile ile njia. Akakutana na nabii mzee.
Akamdanganya, akamsemesha. Mwisho wa nini? Mwisho wa siku akafa. Sababu ni ya kusikiza sauti ya Mungu. Kwa nini Mungu hakumtuma yule mzee? Kwa sababu muda wake ulikuwa umeshaisha. Umeelewa? Muda ulikuwa umeshaisha. Wako watumishi wengi, wako wainjilisti wengi mitaani, wanafanya kazi, muda unapofika Mungu anamwambia muda wako umeisha, nenda kapumzike. Anaanza kufanya shughuli zingine. Shida ni kwamba ukiwa mwinjilisti unataka ufungue kanisa, hilo ndio tatizo lako. Na ndio maana unaona huduma ni ngumu, mwisho wake mnaenda kwa waganga wa kienyeji. Kwamba ukiwa mwinjilisti lazima ufungue kanisa, hakuna kitu kama hicho. Ukiwa nabii lazima ufungue kanisa, hakuna kitu kama hicho. Sikia Mungu anakwambiaje. Mimi nisingefungua kanisa kama Mungu asingeniambia. Lakini Mungu ameniambia fungua, ndio maana nafungua. Lakini kama ningekuwa sijaambiwa ningeendelea kuhubiri hivi hivi. Kwisha. Kuwa mtumishi wa Mungu sio mpaka ufungue kanisa. Kuwa mtumishi wa Mungu sio mpaka uwe mchungaji, uwe nabii. Daudi hakuwa nabii. Selemani hakuwa nabii. Daudi alikuwa ni mfalme, Selemani alikuwa ni mfalme. Lakini walikuwa ni watumishi wa Mungu. Wamemjengea Mungu nyumba, wamemjengea Mungu madhabahu. Lakini mfalme alikuwa nani? Nabii alikuwepo. Manabii walikuwepo. Lakini na Selemani alikuwepo na Daudi alikuwepo. Ayubu alikuwepo. Ni mtumishi wa Mungu, sio nabii. Amen. Amen. Umeona? Kwa hiyo usilazimishe kwenye hamna. Usilazimishe kwenye hamna. Hivyo hivyo nilivyokueleza ndio hivyo hivyo ilivyo. Sawa. Amen. Kwa hiyo Mungu hana mipaka. Kwa hiyo kuna wakati mtu anafika, muda unafika. Sawa. Unaambiwa pumzika. Wakati mwingine Mungu anaweza kujua kwamba akikwambia upumzike hutakubali, utasema kwamba huyu atakuwa ni shetani. Kama hivyo unavyosema kwamba kazi ya Mungu mtu waga astaafu mpaka afe. Kwa Mungu anajua kabisa huyu nikimwambia atasema ni shetani ndio ananizuia nisifanye kazi ya Mungu. Kwa hiyo cha Mungu kufanya ni kukata mguu au anakukata mikono ili usiende kwenye hiyo huduma, upumzike. Umeelewa? Anafanya makusudi. Kama akikwambia bwana pumzika, muda wako wa kuhubiri umeisha. Pumzike, ufanye mambo mengine, lakini kazi yako ninaitambua. Utabisha, utakufuru Mungu. Bora afanye nini? Afanye hivyo. Anakukata mguu, anakukata mkono, utulie. Njia za Mungu hazichunguziki. Amen. Mungu akubariki. Mwenye masikio na asikie.